Hivi wewe kwa nini una kimbelembele lakini? Nilikwambiaje? Nilikwambia umwambie mama.
Mama Mangare aliniuliza na nilimjibu vile ambavyo nilitakiwa kujibu. Ulitaka mimi nifanye nini?
Ukiulizwa kitu lazima uongee. Eti wewe Nyadundo, kila kitu unachoulizwa ni lazima uongee. Nilikwambiaje wewe? Nilikwambia sitaki umwambie mamangu kwamba huwa anachukua pesa dukani ama anakuja kuchukua pesa kwako. Kwani ulishindwa kukaa na kunyamaza na hilo? Ni kitu kidogo tu unashindwa kunyamaza. Vitu vikubwa utaweza kuvumilia kweli wewe? Ndio maana ukazaliwa Nyadundo, maskini, huna chochote. Yaani mpaka umtegemee mama yangu ndipo uweze kuishi wewe pamoja na familia yako ile isiyojielewa.
Yaani unanitukana matusi wakati wewe ndo ulikuwa unakuja kukopa pesa. Kwani mimi ndo nilikwambia uje ukope pesa? Sikiliza nikwambie Jamila, wewe nenda kagombane na mama yako yuko ndani. Wacha kugombana na mimi. Unagombana na mimi nini? Wakati mimi namwaga mimaji ya baraka kule, wewe si ulikuwa unasema mimi nifukuzwe kazi? Mimi sijui namloga mama yako, hataki kunifukuza kazi. Hakuna kitu chochote ninachozalisha. Wewe uliweza kunisaidia. Ndio ujue hii biashara mimi naiheshimu kwa sababu inalisha familia yangu. Wachana na mimi.
Sasa kwa taarifa yako, ukifikiri kwamba mama yangu atakupenda na kukubeba mgongoni akakuona kama mfanyakazi wa maana, hilo ni wakati wa muda tu. Sikiliza nikwambie wewe Nyadundo usiokuwa na akili timamu. Huyu mama yangu ninavyomjua, akishamalizana na hizo pesa unazompatia, siku ukikosa pesa utamjua vizuri Mangare ni nani. Mwenda wazimu wewe. Unafikiri mama anaweza kunifukuza hapa kama alivyokufukuza wewe kwa kisa tu umemwambia kwamba mimi nachukuaga pesa kwako? Mshenzi mkubwa wewe, huna hata aibu. Mwangalie na mawigi yake, utasema kikombe cha chai kilichopasuka katikati.
Mimi sitaki hata mama yako anipende. Mimi nataka nifanye biashara, niweze kuzalisha, niweze kupata pesa, tuweze kula mimi na familia yangu. Huo upendo mimi najua. Hakuna mtu ambaye amewahi kunipenda, hata wazazi wangu wenyewe huwa wananipiga hivyo hivyo na kunigombeza. Kwa hiyo mimi najua hata sisubiri kupendwa, nasubiria kupata pesa.
Labda hiyo pesa utakayopata, labda pesa ya mizimu, lakini sio pesa kutoka hapa. Kilichokurudisha hapa nyumbani ni kitu gani? Ni kitu gani? Wewe si ulikuwa unafanya kazi? Nikakwambia ni marufuku kuweza kurejea hapa nyumbani. Ukimaliza kufanya kazi huko, ukishindwana na huyo bosi ambaye ulikuwa naye, uende ukaolewe. Sikutaka kukuona hapa tena. Ni nini kimekurudisha?
Mama, nimekuwa nikiishi maisha ya mateso huko nilipokuwepo. Sikuwa na furaha hata dakika moja. Nimeona niweze kurejea nyumbani. Hapa ndipo nyumba ambayo baba yangu alijenga na kuniacha hapa.
Baba yako alijenga? Baba yako unamwona hapa? Uliwahi kumwona baba yako? Alishakufa, nenda kamfukue katika hilo kaburi ambalo alilozikwa. Tena usinisumbue we mtoto. Nimeshakwambia hakuna kitu chochote ambacho unahusika nacho katika hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu mimi na watoto wangu. Wewe huna nafasi yoyote. Nenda kamtafute mama yako alipo. Kama alishakufa kafufue, uweze kuongea naye akutafutie sehemu ya kukaa, lakini sio hapa kabisa. Na tokea umeondoka katika hii nyumba, hata vile nguo vyako vidogo vidogo tayari tulishavichoma, tulisha kusahau.
Sina mahali pa kwenda mama, sina mahali pengine pa kwenda, sina mtu wa kuweza kunisaidia, na ndio maana nimerejea nyumbani kwetu. Mama, wakati baba na mama yangu walipokuwa wanaishi katika hii nyumba, tulikuwepo nao mpaka mama yangu alipotangulia mbele za haki, ukaolewa wewe. Sio kwamba nakutukana, lakini ni kwamba ninachohitaji ni hifadhi tu mpaka niweze kupata kazi nyingine.
Sasa kwa taarifa yako, kama baba yako ndo ambaye alikuambia kwamba hii nyumba ilikuwa ni ya kwake, alishanipatia mimi. Na mimi nasemaje? Hii nyumba ni ya kwangu mimi na watoto wangu. Tafadhali sana nikwambie wewe Ruthi, huna sehemu yoyote ambayo unaweza kukaa hapa. Unaweza kuondoka katika hiki kijiji na kwenda katika sehemu nyingine. Hakuna mtu yoyote atakaye kutafuta. Huna mzazi yoyote hapa. Usije ukaniletee nuksi hapa. Unakuja kufanya watu waanze kuniangalia kwa jicho mbaya kwamba mimi nakunyanyasa wewe. Hebu utoke, toka bwana we. Nenda hata kalale kwa mwenyekiti wa kijiji.
Nisaidie mama, sina mahali pengine pa kwenda. Mama, nionee huruma. Ingekuwa ni mtoto wako anapata shida kama ninazopata mimi, kweli ungeweza kumwacha? Mama, huko nilipokuwepo wakati mwingine nanyimwa chakula, Wakati mwingine nafanyishwa kazi mpaka usiku wa manane. Sina amani mama. Atakapokuja bosi wangu najiuliza leo amekuja na kitu gani? Nisaidie.
Nisikilize we mtoto, tena nikuambia vizuri kabisa, mimi sio baba yako aliyekuwa anakudekeza na kukubeba kama yai. Unanisikia vizuri? Sihusiki na wewe, unanisikia? Na huwezi kufanana na mwanangu. Nenda katafute maisha yako, huku hujaacha mtu na hakuna mtu ambaye anakuhitaji hapa. Nadhani umenielewa. Sasa nione umenyanyua hiko kimguu na kuingiza katika hii nyumba, utanijua mimi ni nani. Utajua kwamba Beti akishachanganyikiwa anakuwa mtu wa namna gani.
Naenda wapi sasa mimi? Sina mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kunisaidia. Naanzia wapi? Kila ninapoenda ni afadhali ya kule nilikotoka. Siwezi kurudi kwa bosi wangu. Nimeshakaa nje usiku mrefu, hatonipokea, atanipiga.
Hebu niambie, wewe ndio uliyemtorosha yule mtoto? Maanake tokea jana sijamwona huyo mtoto. Bisola, nilijua wewe ni mwanamke unayejitambua. Unakuja na kuiba wafanyakazi wa watu katika majumba yao na kuwatorosha. Niambie, umempeleka wapi yule mtoto? Unajua yuko chini yangu, nilikabidhiwa na wazazi wake, na iwapo akipata matatizo, Bisola, utakuwa ni mmoja kati ya watu wanaohusika. Huwezi kuleta mchezo. Kweli we mama, huna hata aibu, huna aibu hata kidogo. Hebu mwangalie ulivyokuwa, una sura ya makamo sana, lakini vitu unavyovifanya ni vitu vya kipumbavu. Unaniambia mimi nimemweka yule mtoto, mtoto ambaye umempiga usiku wa manane na ukamfungia nje, alafu unakuja kumuulizia. Mimi nitajua alikoelekea. Sikiliza nikwambie Kate, kama umeua huyo mtoto wa watu, anza kujiandaa, kwa sababu polisi itakuhusu. Najua katika huu mtaa hakuna mtu mwingine mwenye kimbelembele zaidi ya kwako wewe. Sasa nisikilize nikwambie, kama unafikiri kwamba mimi nitaogopa kwa vitisho unavyovitoa, siwezi kuogopa. Najua huyo binti yuko ndani kwako, na nenda kamtoe, kwa sababu hawezi kufanya kazi ndani kwako. Hukukabidhiwa wewe, nilikabidhiwa mimi, na mtu aliyekuwa anamfuatilia huyo binti ni wewe na sio mwingine. Kwa hiyo usije ukaniambia we mama. Mama gani? Mtoto ameiba nyama, niache kumpiga? Niache kumpiga? Sasa wewe endelea kujipa matumaini kwamba yuko huko ndani kwangu, usiende kutafuta mtoto wa watu, na asipoonekana siku mbili, mimi nitakuwa wa kwanza kuweza kukuripoti polisi, kwa sababu unyanyasaji ambao umeufanya ni wa hali ya juu. Wala hata sijui kama ulikuwa unampatia yule mtoto mshahara wake, ndipo itakapojulikana. Na yule mtoto sidhani kama amefikisha miaka 18. Mwangalie kwanza, huoni hata aibu? Mama ambaye umeenda leba na kuzaa, lakini huna uchungu na watoto wenzako hata kidogo. Huwezi kujua hata leo unaweza ukafa mtoto wako akawa mfanyakazi wa ndani wa mtu. Angalia mtu anayeongea ni huyu asiyekuwa na mtoto. Unajua uchungu wa mtoto wewe? Nife labda wewe unichurie nife. Nimekwambia nenda kamtoe huyo Rusi huko ndani sasa hivi, la sivyo utanijua kwamba Keti ni kichwa kibovu. Unataka kuleta upuuzi hapa, unataka kuonekana kama mtu wa maana wakati huna umaana wowote. Ndio maana siku zote umekuwa tu mwenyewe, huna mtoto, huna chochote. Mayai yako ulipeleka wapi hatujui. Kwa kweli Johari rafiki yangu, nimefurahi umerudi, kwa sababu yaani sijui hata nisemeje. Sijakuona muda mrefu na umekuwa mrembo kweli. Safari yako ya Ulaya inaonekana ulipenda kweli kweli, na huko maisha yalikuwa mazuri, kwa sababu umebadilika rafiki yangu. Hebu niambie, umekuja na kitu gani huko ambacho kitaweza kutusaidia sisi sote na kuweza kutufanikishia tukaendelea kuwa matajiri zaidi?
Sia, huko nadhani ni hali ya hewa tu ndo imekuwa nzuri kwangu, na kwa kweli nilikuwa nimepakumbuka sana huku. Ni pazuri na tunaweza kuishi maisha yoyote mazuri ambayo tunayataka, lakini kule kulijawa na baridi nyingi. Na labda uniambie wewe, unajua mimi nimeshakaa nje ya nchi kwa muda mrefu, na kwa kweli Vitu vingi vimekuwa vikinipita, naona vitu vingi kwangu ni vigeni. Labda wewe ndo unionyeshe njia ya kuweza kupita tena, niweze kuanza upya.
Johari, usije ukaniambia yani umetoka Ulaya ili uweze kuja kuanza maisha tena upya hapa. Usije ukaniambia yani umerejea tena kuanza kuja kujipanga upya. Mimi nilidhani watu wanaokaa huko na kuja ina maana kwamba maisha yao yanakuwepo ni ya tofauti, sio yale ambayo wameyazoea.
Kiukweli rafiki yangu, sijui hata niseme nini. Yule mwanaume niliyeondoka naye, nilidhani kwangu angekuwa ni mtu wa muhimu. Nilidhani angenipenda kila wakati, lakini kumbe amekuwa ni mshenzi tu. Kule nilikuwepo nafanya kazi tofauti tofauti katika mahoteli, popote ninapopata, kwenye kuchuma maepo, mashambani, maua, yani kila kitu nilikuwa nakifanya. Angalau nina vipesa kiasi vya kuweza kunisukuma hapa, lakini maisha hayakuwa mazuri sana kule Sia.
He, na ukaweza kukaa miaka yote hiyo. He, umenishangaza sana Johari. Lakini karibu. Huyu msichana anaonekana kabisa hawezi kurejea tena hapa, kwa sababu tokea nimemleta huyu Ruthi hajawahi kukaa nje hata nimpige kiasi gani muda mrefu namna hii. Daniele, inabidi tuweze kumtafuta huyu msichana kwa sababu inavyoonekana hawa majirani wanataka mimi nikafungwe, na nikifungwa mwanangu utateseka. Ni lazima tuweze kumpata huyu msichana, ameshakuwa mjanja na kuweza kumrudisha kwao.
Mama, tunampata wapi? Tunampata wapi sasa? Unajua mama, mimi nimeuliza kila mtu, nimepita kila sehemu ambazo huyu msichana huwa anakaa, lakini hayupo. Kwa nini usimpigie mama yake huko alipo simu, yule mama yake wa kambo aliyekukabidhi? Yawezekana amerejea kule, ili tuweze kujua. Usikute hapa tuko tunahangaika tu, tunagombana na watu bure, kumbe amesharudi nyumbani kwao. Na huyo mama yake bila kuwa na aibu hata kututaarifu hawezi.
Unafikiri kule nilipomchukua huyo mama yake hata anajali? Hataki hata kumuona. Lakini wazo ulilonipa mwanangu ni wazo zuri. Inabidi nipige simu niweze kujua kama yupo huko, na kama yuko huko simtaki tena. Sitaki mtu ambaye anaweza kupotea kama upepo na wala hata ajali kitu chochote. Huyu msichana simtaki nyumbani kwangu, ameshaanza kuniharibia kabisa, hata kwa majirani, hata kidogo.
Sasa mama, unafikiri ataenda wapi zaidi ya kurejea hapa? Hana mahali popote pa kwenda. Kama huyo mama yake wa kambo mwenyewe tu amtaki, nani ambaye anamtaka? Unajua tatizo la hawa wasichana, ukiwapa chakula wakashiba, wanajisahau na kujiona kama vile wana mamlaka kabisa, wanaweza kufanya chochote wanachokitaka. Hawashukuru hata ule msaada wa chakula unaowapatia. Mama, nipe hiyo simu nimpigie mama yake na kumuuliza tena, nimwambie amekutukana matusi makubwa tu.
Ninachoshangaa ni hawa majirani wanafiki. Wamekaa hapo wanasema wataenda kunishtaki, wakanishtaki wakati mimi nimemsaidia. Familia yake imemkataa, mimi nikamsaidia, alafu wakanishtaki. Haiwezekani.
Si wangemsaidia wao sasa?
Ndugu yangu, kumbe kweli umekuja. Vipi ile kazi? Vipi? Kazi imepatikana au vipi? Kwa sababu ndugu yangu mimi nataka nipate pesa. Mjini sijaje kushangaa shangaa hapa. Unajua nakaa kila siku, yani mara niombe sijui vimafuta sijui vitu gani. Ndugu yangu, ukinipatia kazi nitakuwa naifanya kazi. Alafu nitamwambia shangazi kwamba mimi nimepata kazi. Nitakuwa nafanya kazi zake asubuhi, naenda kazini, jioni, na wala hata sitosumbuana naye. Ili mradi tu nipate mahali pa kukaa. Vipi, kazi ipo haipo?
Kwa kweli pale baa wanamtafuta mtu mwingine, na ndio maana nimekuja hapa kukuona, pia kukushukuru kwa siku ile ulivyonisaidia. Unajua ilikuwa ni vigumu sana mimi kuweza kupata msaada, lakini ulinilipia nauli na nikafika nyumbani salama, na ndio maana nimekuja tena kusema asante na pia kukuambia kwamba kazi inapatikana. Lakini wewe unakaa katika mjumba wote huu, kweli unakosaje pesa? Mbona huku ni sehemu ya matajiri, unawezaje kukosa pesa? Nilidhani kwenye nyumba za matajiri pesa zinamwagika kila sehemu.
Kazi kwanza mwenzangu, yaani hapo umeniletea kitu cha maana. Nikwambie tu, unavyoniona mimi hapa, bendera chuma, mlingoti chuma, ubongo upo, ubongo haupo. Nipo hapa kwa shangazi yangu, Na kaakaa tu huyu unayemwona huyu mwenye hii mijengo, shangazi yangu. Lakini shangazi ana roho mbaya, kijicho pembe, nakwambia tena, hicho kijicho namna kilivyomtoka kunisaidia hawezi. Sasa ninachotaka ni mimi kutafuta pesa. Nimeshaona jamani, naweza nikakaa hapa umaskini ukaendelea kunitawala, siku wakanifukuza nikawa sina kitu chochote cha kuweza kufanya. Sasa mimi kama kazi ipo, nakuja kuongea na huyo meneja wako aweze kunipatia hiyo kazi. Maswala ya huku kwa wadosi sijui kitu gani, wewe achana nako, nakwambia huku nang'atwa na mapanya, nang'atwa na kunguni, nang'atwa na napigwa na jua, napigwa na upepo, kila kitu cha kwangu. Usitamani maisha kama ya kwangu, hutoyaweza ndugu yangu. Napigwa makofi mimi wewe, mpaka wiki saa nyingine ninapepea juu.
He, ni ajabu sana. Wakati sisi tulikuwa tunatamani kuweza kufanya kazi kwa mabosi kama hawa, kumbe ndicho kinachoendelea ndani. Kweli kitu usichokijua ni sawa na usiku wa kiza. Nilidhani kuna furaha ndani yake katika mijumba mikubwa kama hii, lakini utakapokuja kuongea na bosi, tafadhali usiongee kama unavyoongea hata kupatia kazi, kwa sababu unaongea bila kuweka kituo. Utakwenda kwa utaratibu.
We nawe, yaani huyo bosi wako yani aanze kunipangia mimi namna ya kuongea? Kinachofanya kazi maneno, kinachofanya kazi mikono, kinachofanya kazi akili. Huyo bosi wako anatakiwa aangalie kazi yake tu. Maneno yangu achane nayo, hayatamsaidia kitu chochote. Na haya maneno ndo yanayonipa kula. Bila haya maneno, ndugu yangu, singenikuta hapa. We nenda, ushamaliza mchezo. Sasa mimi nitakuonyesha namna gani rubani anapaisha ndege. Nakuja kuipaisha hiyo baa, yani utaikuta mawinguni mbona?
Nyie mnatoa nini hapo ha? Mnapanga mipango gani? Hebu tokeni hapo kabla sijaja kuwapiga sasa hivi. Na wewe Hana, rudi ndani sasa hivi haraka sana.
Ah, ulivyotoa hayo macho ndugu yangu, unamwogopa ule mzee? Ni kile kitambi kinakuogopesha? Ajala dawa zake tu, yule anauguaga uchizi. Pale unapomwona kichwa chake sio kizuri na uchizi anao. Sasa wewe unavyoshangaa hivyo ndugu yangu, mimi nishamzoea. Wewe asikutishe wala nini, ila wewe nenda. Mimi nakwambia tena, nitakuja kwa bosi wako pale kuongea naye. Mtu yoyote asikusumbue. Mimi ndo captain wa maisha yangu. Yaani ukinikuta mimi naendesha meli, naendesha ndege, naendesha gari, naendesha kibajaji, naendesha pikipiki, naendesha hadi bahari naiendesha.
Mbona lakini kama yule msichana mtambo kweli ataiweza kazi ya baa? Anaonekana kichwa chake kama sio kizuri. Mbona anaongea maneno mengi vile, halafu maneno yenyewe ni kama yaunganiki. Casablanca nsije nikawa nimeenda kutafuta matatizo. Itabidi nijionyeshe kwa bosi kama sio mimi niliyemleta. Huyu atakuwa sio mzima. Unaweza ukawa ni msukule wa ile nyumba.